Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tarehe 2 mwezi wa 11 kila mwaka kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya marehemu wote. Katika kanuni ya imani tunakiri kwamba tunangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Ni dhahiri kwamba kuna maisha baada ya kifo. Kanisa linatufundisha kwamba kifo sio mwisho wa maisha yetu hapa duniani. Sisi ambao tunamwamini Kristo tuna imani kabisa kwamba tukifa katika Kristo tutaishi. Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 15 anatuambia, kifo uko wapi ushindi wako? Iko wapi nguvu yako ya kuumiza watu? Lakini mwisho anamalizia kwa kusema, lakini tunamshukuru Mungu ambaye anatupa ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anatuhakikishia kwamba anayekufa katika Kristo huyo hafi bali anaishi. Kanisa linatupa nafasi katika mwezi huu mzima ya kuwaombea ndugu zetu marehemu. Hawa ni kaka zetu, ni dada zetu, baba zetu, mama zetu, walezi wetu, ndugu jamaa na marafiki zetu ambao tuliishi nao hapa duniani. Kwa muda ambao kila mmoja Mwenyezi Mungu alimpatia, aliweza kuishi hapa duniani pamoja nasi. Lakini wamefariki dunia na wametangulia mbele za haki. Hivyo kanisa linatupa nafasi hii muhimu ya kuwaombea ndugu zetu marehemu, kwa sababu tunatambua pengine katika kuishi hawakuishi pengine kwa mastahili au walikufa katika dhambi ndogo ndogo, na hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema awasamee makosa yao na awastahilishe kuona uso wake. Tarehe 1 mwezi wa 11 tumeadhimisha sherehe ya watakatifu wote. Hawa ni wale ambao katika kuishi kwao waliishi vyema amri za Mungu, waliishi vyema imani yao, walishuhudia vyema imani yao, walitimiza wajibu wao, waliishi na Kristo, walimchagua Kristo na wakafa katika Kristo, na hivyo wamepata nafasi ya kumwona Mwenyezi Mungu uso kwa uso. Wamepewa nafasi ya kupata tuzo mbinguni ya kumwona Mungu uso kwa uso na kuishi naye. Ndugu zangu, sisi ambao tunaishi pamoja na kanisa la Washindi, sote kwa pamoja tunashirikiana katika kuwaombea ndugu zetu marehemu ambao kimsingi ndio tunawakumbuka katika siku hii ya leo. Ndugu wapendwa, kanisa japokuwa linatupa nafasi ya kuombea marehemu katika mwezi huu wa 11, tunapewa pia nafasi kila siku ya kuwaombea ndugu zetu marehemu. Katika ibada ya misa tunaalikwa kila mmoja aombee ndugu zake marehemu. Tusali kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu ili Mwenyezi Mungu aweze kuwastahilisha kuona uso wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.